Karibu Sports Mix Online, tulia hapa utapata taarifa zote za michezo, burudani pamoja na uchambuzi wa kina. Cha kufanya, hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zote za michezo kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana. Ile siku kubwa sana iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu basi imekwisha kuwadia. Ni hii siku ya leo ikiwa ni mwendelezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Basi wawakilishi wa kombe hilo kutokea nchini Tanzania, wananchi Yanga, watashuka dimbani hii siku ya leo nchini Mali kwa ajili ya kukabiliana na klabu ya Real Bamaco kutokea pale nchini Mali, mchezo ambao unakwenda kucheza majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunaweza tukasema hii siku ya leo ni moja ya michezo mikubwa ambapo Yanga wameweza kuahidi kupambana na kuweza kurejea na ushindi nyumbani kama ilivyokuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo siku ya jana mara baada ya kupata ushindi ugenini dhidi ya Vipers United kutokea nchini Uganda. Basi hii siku ya leo ni zamu ya wananchi Yanga kuweza kupambana na kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini. Sasa kocha mkuu wa wananchi, Coach Nasreddine Mohamed Nabi, anasema ya kwamba kikosi chake kiko imara kweli kweli ili kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo wa hii siku ya leo, na moja ya watu ambao watakwenda kucheza kwenye kikosi cha hii siku ya leo ni pamoja na golikipa nambari 1 wa kikosi hicho, golikipa DG Diarra, bila kusahau kwenye safu ya ushambuliaji tunakutana na mchezaji Fiston Kalala Mayele, bila kusahau Stephane Aziz Ki. Hao wote wako vizuri kweli kweli kuweza kusababisha mashambulizi mazito na kuweza kuwapa ushindi klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Ebana, hii siku ya leo Watanzania wote wanawaombea wananchi Yanga waweze kupata ushindi, na hivyo basi wakipata ushindi kwenye mchezo wa hii siku ya leo watakuwa wamekusanya jumla ya alama 6 kwenye michezo mitatu ambayo watakuwa wameicheza, kwa sababu mpaka hivi sasa Yanga wameweza kucheza michezo miwili huku wakishinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, na hivyo kuwa na pointi 3 pekee mpaka hivi sasa. Ebana, unadhani wananchi Yanga wanakwenda kushinda mchezo hii siku ya leo? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana.